Nyami Simba, mambo vipi?
Yes, brother. Da, nashukuru Mungu.
Amani ipo?
Da, amani ipo kidogo.
Uso wako unaonesha umepululuka mithili ya majani yaliyopigwa na jua kali. Baada ya kufungwa goli moja dhidi ya Horoya kule Guinea, imeonekana kama vile imewashusha pumzi na imewapunguza spidi yenu. Unaizungumza mchezo huu wa leo?
Ya, ni kweli matokeo tuliyopata sio mazuri kwetu sisi mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba na wote wapenzi wa Simba. Lakini yote kwa yote tunajiuliza, mtu unaposema kwamba hujapata matokeo mazuri na unapoanza kutoa labda lugha ambazo zisizofaa, unaangalia unacheza mashindano gani? Yaani mashindano ya kimataifa, afu umecheza na timu gani? Horoya. Unaelewa eh? Horoya jana nilikuwa nasikiliza michezo siku za katikati hizi, kule kwao wamembatiza jina anaitwa mzee wa 44. Yaani Horoya akiingia uwanjani kwenye ligi ya kwao, yeye kushinda kwake goli 4-4 kwenda juu, unaona. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo nayo imetoka kushinda, kuna mchezo wake umetoka kushinda, wamekaa karibia wiki kujiandaa na mechi hii. Unaelewa? Lakini yote kwa yote nafikiri kila mtu, hakuna kipofu, kila mtu kaona matokeo timu ilivyocheza. Tumecheza kibingwa zaidi, wamepata goli dakika 30, unaelewa? Baada ya hapo Simba wakawa wame take over mchezo wote mpaka dakika 90 zinakamilika. Kwa hiyo angalia magoli tulioyakosa, ni kutokuwa na bahati na wachezaji wetu, naweza nikasema kwamba umakini wa kwenda kufunga ulipungua sana. Ukiangalia kwamba yote kwa yote ndo yale tunayoongeaga kwamba siku zote kwamba tunahitaji tuwe tuna standing striker. Unaelewa? Ndio maana unaona Boko kwenye ligi yetu kwa kikosi sisi tulichokuwa nacho na wachezaji tuliokuwa nao, Boko bado anafunga kwa sababu Boko ni striker anayosimama. Tumemsajili Baleke, lakini kwa mimi Nyami Simba, kwa mimi nikimwangalia Baleke na Moses Phiri uchezaji wao unawiana, yani unafanana, sio standing striker, ni watu ambao wanatembea kwenye box, anaenda kulia, anaenda kushoto, unaelewa? Kwa hiyo kama unaenda kulia, unaenda kushoto, wewe unatafuta ili uje ufunge au unatafuta position ili uje ufunge. Lakini Boko anytime yeye yuko pale kati amesimama anasubiri zije. Kwa hiyo ndio maana unaona anakutana nazo nyingi sana, na ndio maana sababu ya mwalimu ya kumtoa Baleke kumuingiza John Boko ilikuwa nzuri, kwa sababu anahitaji mtu wa kusimama. Baleke alikuwa asimami pale, ndio maana alikuwa muda mwingi haumuoni Baleke, unaelewa? Lakini alivyoingia Boko kaonyesha uhai wa timu na kufanya vitu ambavyo vinavyohitajika. Baleke ni mzuri, lakini Baleke kama Moses Phiri, si unanielewa?
Nakuelewa.
Unaelewa? Kama Moses Phiri, kwa sababu Moses Phiri anakutana nazo, anayumba, anaenda kulia, anaenda kushoto, anazitafuta, anakuja anafunga. Unaelewa? Ukipata pasi za kupenyezwa kutoka kwa Sakho, kwa Chama anafunga. Lakini inabidi tupate namba 9 anayesimama. Unaelewa? Japo sasa hivi imekuwa dunia sasa hivi ina shida ya kupata namba 9. Ndio maana unakuta makocha wengi sana sasa hivi wengi wanapenda kucheza na mfumo ambao wa winga, unaelewa, na namba 6. Unaelewa? Kwa sababu kuwapata sasa hivi mastriker sasa hivi wale standing striker ni shida. Unaelewa? Lakini kiukweli mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa upande wetu na kivyovyote leo tulikuwa tunatoka na pointi zote tatu. Unaelewa? Lakini bahati isipokuwa ya kwetu leo tumetoka 0, tumefungwa goli moja. Tunajipanga kwa michezo inayokuja hapa kwetu kwamba
Kwa spidi hii unaiona Simba kufuzu hatua ya makundi?
ya wamenionyesha Simba leo wamenionyesha kitu kizuri. Leo kiukweli wangekuwa wale ndugu zetu manyoka manyoka leo hapa wangekoga hata sita. Wangekoga sita. Ile timu inacheza ina umoja mzuri kutoka, yani kuvuka mstari kwenda kwenye kufunga. Horoya wana umoja mzuri, wanaonana sana. Wanacheza mipira ya pasi haraka haraka. Lakini amwangalie Mohamed Hussein alivyokuwa anawatibulia mipira yao. Unaelewa? Mwangalie yule Sawadogo alivyokuwa anatibua, mwangalie Kanuti, unaona alivyokuwa anatibua. Yote kwa yote kwamba timu imecheza vizuri, imecheza kimataifa kabisa. Unaelewa? Yani Simba imecheza kimataifa. Unaelewa? Na ndio maana leo mchana nilikuwa nafuatilia kwenye kampuni zile za kubeti, za kubashiri matokeo. Sawa eh? Nilipokuja kuangalia matokeo ya Simba na Horoya, pointi zimewiana. Yaani wale wataalamu nikisema kwenye fixture ukiangalia zile pointi zikiwiana, ina maana ni ngumu sana kumtafuta mbabe. Ina maana ukiangalia rekodi zao mara nyingi hakuna rekodi inayembeza mwenzie, rekodi zao zinawiana, zinafanana, na ndio maana alikuwa na 2.40 2.40.
Unaona, ina maana kwamba hakuna mshindi yoyote anaweza akawa mshindi, na ndio kilichotokea. Amepata goli moja na ndio hilo limewabeba. Baada ya hapo Simba akachukua mchezo wote akawa anamiliki mpira yeye, na ndio maana ukiangalia position 58 kwa kitu kama 40 na ngapi, unaona. Kwa hiyo Simba alikuwa amecontrol mchezo wote kipindi cha pili, ilikuwa imebakia tu nafasi ya kufunga.
Imeonekana baada ya Simba kufungwa goli moja, mfumo wa Simba ni kama vile hizi fullback namba 2 na namba 3 Shomari Kapombe dhidi ya Shabalala zilikuwa hazipande. Imekuwa tofauti na mechi zingine ambazo zilizopita. Simba anakuwa hizi beki mbili zinakuwa zinapanda na zinashuka. Sijaelewa imekuwaje mpaka hizi beki mbili leo zilikuwa hazipande.
Kocha leo alivyoanza na mfumo wake hakuanza na mfumo wa wings za kupanda. Unaelewa eh? Alimchezesha Shabalala na Kapombe kwa ajili ya kuzuia na kulinda. Sawa eh? Ili kule mbele kule, sawa eh? Chama atupiwe mipira, yani apige mipira mirefu kwenda kwa Baleke, kwenda kwa nani huyo aliyokuwa kule mbele, ili waweze kupeleka mashambulizi na kwenda kupata goli. Lakini timu leo ilikuwa inacheza kwa kufanyaje? Kwa kujilinda zaidi. Unaelewa eh? Baada ya kupata lile goli, kocha akaamua afungue hizi winga zake za pembeni zitembee zipeleke mashambulizi. Unaelewa eh? Na ndio maana unaona mipira mbele ikawa inafika. Unaona? Simba mfumo alioanza nao kocha sio mfumo ambao tunaocheza nao kwenye ligi, ni mfumo mgeni. Unaona eh? Kwa hiyo ndio kidogo ukaona kwamba hatujapata hata shuti moja lililopigwa limepaa. Mipira yote ilikuwa inaishia pale kwa sababu ni mfumo kwetu mgeni. Mfumo wa Simba mara nyingi tunacheza na winga zetu zote mbili, Kapombe na Shabalala. Ukiziruhusu hizi zipande ziende mbele, unaelewa? Na ukiona namba 6 wako pale, ukiona Saido, ukiona Chama, kwa kweli utaona mpira, na ndio maana kipindi cha pili akazifungua hizi zicheze pale mbele, akamweka Boko aende akasimame pale, na ukaona mipira inaenda sasa mbele inafika na mpira unachezwa mzuri. Unaelewa, huu ndo mpira wa Simba kwa sababu kocha anaangalia falsafa yake anavyoitumia. Sometimes mazoezini inaweza ikalink, alafu siku ya mchezo ikawa inafeli. Kwa hiyo lazima uwe na plan nyingine ya kubadilisha faster, na ndio kilichotokea. Baada ya kufungwa akabadilisha faster information yake, na hiki ndio kilichotokea. Lakini yote kwa yote kwenye mchezo wa leo nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kumshukuru Aishi Manula, Ea Manula. Unaelewa eh? Ni golikipa mtulivu sana akiwa langoni kwenye milingoti mitatu, ni mtu ambaye anafikiria mbali zaidi, anajua anachokifanya. Pongezi kwake kwa kutuokoa leo, maana tulikuwa tunafungwa goli 2-0 kwa kutuokoa leo, unaelewa. Lakini yote kwa yote wachezaji wote wamecheza vizuri, unaelewa, kila mmoja akatimiza wajibu wake. Kufungwa goli moja sio kitu. Tulikuwa sisi watu wanashangaa kwamba kwa nini fulani afanye vizuri. Sisi tumeanza hii michezo kwa kufungwa goli 5-5. Ndani ya michezo mitatu tulifungwa goli 12. Unaelewa, michezo mitatu. Tulifungwa na Al Ahly goli 5, tukafungwa na FC Vita goli 5, tukafungwa na nani goli 2. Unaelewa? Goli 12 ndani ya mechi tatu. Unaelewa? Lakini msimu baada ya msimu uliofuata, unaelewa? Lakini msimu ule pia tulifuzu, tuliingia robo finali japo kufungwa vile. Lakini msimu uliofuata tuliwachakaza wakubwa wote, ikiwemo huyo FC Vita. Unaelewa? Na msimu huu mimi niwaambie tu nyinyi waandishi wa habari, kundi hili si ndo linaenda kutoa bingwa wa CAF.
Kundi hili linaenda kutoa bingwa wa CAF. Tuache hapo hapo. Mchezo unaofuata dhidi ya Raja Casablanca anakosekana Sadio Kanouté.
Mchezo unaofuata anakosekana Sadio Kanouté, lakini namuona kabisa Sawadogo ameshaingia kwenye mfumo. Unaelewa eh? Sawadogo ameshaingia kwenye mfumo, amesha linki. Ni jinsi gani mwalimu, kwa sababu mchezo bado uko mbali, ni jinsi gani mwalimu anavyoweza kutumia kikosi chake vizuri kuwatengeneza wachezaji wake mapema, sawa kwenda kukabiliana na hiyo mechi, kwa sababu Wydad Casablanca wametoka kumfunga Vipers zaidi ya goli 5, sawa, wamemfunga goli 5 bila, unaelewa. Kwa hiyo wanategemea kabisa kwamba kwenye mechi yetu ambayo watakuja kucheza hapa na sisi wapate pointi. Hapa kwa Mkapa hawawezi kupata pointi. Hakuna timu yoyote klabu bingwa tulizokuwa naye Wydad Casablanca, Horoya, Vipers atakuja kwa Mkapa, Raja Casablanca watakuja hapa kuja kupata pointi. Hawawezi kupata pointi kwa Mkapa. Hapa kwa Mkapa pointi 9 ni za kwetu na tunahitaji pointi moja ya ugenini ili tufikishe pointi 10.
Shukrani.